Mechi ya Ngao ya Hisani tarehe 16 ndio itatupa mwangaza na picha ya kuona Simba itakaa wapi au itaelekea wapi. Kwa maana hiyo mimi nitawashauri wapenzi wa Simba waje bila wasiwasi na wasiwe na wasiwasi. Na hakika usajili uliofanyika ni usajili wa ushindani, sio ule usajili ambao labda umepita misimu miwili mitatu, japo wameshindana na wameweza kufika mpaka fainali, lakini kwa kipindi hiki ninahisi itakuwa ni timu bora zaidi kwa kuwa kocha kashiriki katika usajili. Kwa maana hiyo, wapenzi kama wapenzi wasiwe na wasiwasi, nawaambia twendeni tukawashangilie vijana. Siku zote sapoti ya wapenzi pia huwa inasaidia. Wanapojiona wapenzi wao wako wachache, pia kuna nguvu fulani unakuwa unaikosa, lakini ukitizama katika jukwaa lako na ukaona watu wamejaa, unajua kabisa mimi kama mchezaji kuna kitu natakiwa nikifanye hapa kuwafurahisha wale waliokuwa wako juu.
Dua Saidi, zungumza na mashabiki wa Simba, zungumza na Watanzania wapenda michezo kuelekea Simba Day.
Kikubwa nachosema kwa wapenzi wote wa Simba, wapenzi wote wa soka, waje kwa Mkapa tukajaze uwanja, waje waone ile timu ambayo inategemea kuwakilisha Simba katika mashindano ya kimataifa. Mimi sisemi ligi, nasema sana kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu yale mashindano ndio yanaweka Simba au yanaiweka Tanzania katika pichi ya zile level ambazo tunajua leo mpaka Simba inakuwa timu ya 4 au timu ya 5 katika Afrika. Kwa maana hiyo yale mimi ndo ninayoyalenga, na kwa kuwa wachezaji baadhi kama watafanya vizuri watakuwa na opportunity pia ya kuuzwa nje kwa bei kubwa. Kwa maana hiyo mashindano yale ndio yatakayoonyesha mwanga wa Simba unaenda wapi na unafikia wapi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.